Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sekeseke za usajili ndani ya Tanzania, yani kabla ligi halijamalizika, tayari sekeseke zimekuwa ni kubwa, hasa kwenye vilabu vitatu ambavyo ni vikubwa hapa Tanzania. Yani nazungumzia Simba, Yanga pamoja na Azam. Huku na huku utaona maneno jinsi ambavyo yalivyo. Siku chache zilizopita tumeona klabu ya Dar es Salaam Africans ikimsajili Djuma Shaban ambaye anatoka ndani ya klabu ya AS Vita kwa mkataba mnono zaidi, lakini pia tukaona Azam wakiwapola Simba beki ambaye alikuwa anatarajia kwenda kusaini mkataba ambaye alikuwa ni Edward Manyama ambaye akatoka Ruvu Shooting akaenda kusajiliwa Azam, Azam ambao walitoa dau nono. Sasa taarifa kubwa ambayo inaeleza ndani ya klabu ya Simba ni kwamba kati ya washambuliaji watatu waliopo sasa hivi, yani John Bocco, Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu. Sasa Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere kuna uwezekano mmoja akaweza kupisha, lakini moja kwa moja mchezaji ambaye anaonekana anakwenda kupisha nafasi ni Meddie Kagere. Sasa kuondoka kwa Meddie Kagere ya maana kwamba Simba tayari wanaangalia upande wa pili kusajili mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu. Wengi wanajiuliza mshambuliaji huyo ni nani? Lakini pia taarifa ni kwamba Simba mpaka sasa hivi tayari wamemalizana na Walter Bwalya kutoka ndani ya klabu ya Al Ahly. Sasa mshambuliaji wa Al Ahly inaonolewa na kocha mkuu Pitso Mosimane, raia wa Afrika ya Kusini, ambaye pia muda wowote atasepa kunako kikosi hicho baada ya kushinda kufanya vizuri, yani kupata nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kutokana na suala hilo, nyota huyo amekuwa akitajwa kuibukia ndani ya miamba mikubwa hapa nchini Simba Sports Club, jambo ambalo wakala wa mchezaji huyo aliweka wazi kwamba ni ngumu kwa kuwa bado suala la yeye pamoja na Walter Bwalya halijaweza kufikia sehemu sahihi. Lakini pia mchezaji mwenyewe Walter Bwalya amesema kuwa yeye mpaka sasa hivi hajui jambo lolote kuhusiana na kuja Tanzania zaidi ya kufikiria hapo alipo ndani ya Al Ahly ya Misri. Amesema kwamba sijui kuhusu kucheza Tanzania, ila ninachofikiria ni kwamba nipo hapa ndani ya Al Ahly na bado nina mipango ya kuwa katika kikosi changu hapa. Kikubwa ninahitaji kuipa mafanikio timu yangu pamoja na kuendelea kutimiza majukumu yangu. Amesema hivyo. Lakini pia wakala wa mshambuliaji huyo alisema kwamba Simba hawana fedha za kuweza kumsajili, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba Walter Bwalya tayari amezungumza na Simba, lakini masuala magumu ambayo yapo ni kuhusiana na mambo ya fedha. Lakini pia Simba wao wapo tayari kumpa mkataba wa miaka miwili, na jinsi ambavyo amezungumza kwamba hajui lolote kuhusu kuja Tanzania. Lakini pia tunafahamu jinsi ambavyo wachezaji wamekuwa wanaficha vilabu ambavyo wanakuwa wamesaini kabla, lakini mwishoni utakuta tu tayari mchezaji ametua ndani ya timu. Na tunafahamu jinsi ambavyo Simba imekuwa ikifanya usajili wao kisirisiri. Kuna uwezekano pia wameongea na wachezaji kwamba sawa, tutakusainisha, lakini masuala haya tunaomba kaa kimya. Hata kama wakikuuliza kuhusiana na kuja Tanzania, basi usiwajibu ipasavyo. Simba wao wanapenda kutoa surprise, yani surprise utakuta tu tayari wamemtangaza mchezaji, na ndicho ambacho kinaonekana kwenda kutokea kwa Walter Bwalya ambaye tayari Simba wamezungumza naye kila kitu. Hivyo kinachosubiriwa ni yeye pamoja na wakala wake waje ndani ya Tanzania na usajili uweze kukamilika. Na tukumbushane tu kwamba Simba walikuwa wanamhitaji Walter Bwalya kipindi yuko ndani ya Nkana, lakini baadaye tukaona mambo yakawa ni magumu, Akasogea akaenda kule nchini Misri ambapo pia akacheza pale. Baadaye baada ya kucheza ndani ya klabu ya El Gouna, Al Ahly wakaweza kumsajili. Ameweza kuonyesha kiwango bora sana, hivyo Simba wanatamani pia waweze kufanya vizuri kwa msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio maana tunakuwa tunaona Simba huku na huku wanapaa kwenda kutafuta mchezaji ambaye atakuwa ni sahihi. Lakini pia kwa upande wangu nikimtazama Walter Bwalya namuona ni moja ya mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu. Kama Simba itaweza kumsajili, watakuwa wamesajili mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango bora. Ukimtazama Walter Bwalya, umri wake, Meddie Kagere japo ya kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba, lakini wakati umefika naye wa kupumzika kutokana na umri wake, hivyo huenda pia naye akaondoka akaenda klabu nyingine, kwa sababu mpaka sasa hivi tunatazama Simba hajamuongeza mkataba, na mkataba wa Meddie Kagere tarehe 1 Julai unakwenda kumalizika. Sasa kwenda kumalizika huko ya maana kwamba tayari tunafahamu kwamba Simba itamsajili Walter Bwalya. Ni moja ya washambuliaji ambao wataingia ndani ya Simba na wataisaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa upande wako Walter Bwalya kwenda kutua ndani ya miamba ya hapa nchini ya Simba, unadhani utakuwa ni usajili bora au unadhani Simba itakuwa imechechemea kufanya usajili huo? Toa maoni yako na nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tu pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.